Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ikiwa unaumwa katika mwili wako, yani una maumivu katika sehemu yoyote kwenye mwili, iwe maumivu ya shingo, iwe maumivu ya kichwa, iwe maumivu ya tumbo, iwe maumivu ya magoti, unachotakiwa kufanya ili kuiponya hiyo sehemu, miongoni mwa matibabu bora kabisa, iwekee mkono hiyo sehemu, ikamate hiyo sehemu, weka mkono wako, kisha sema maneno haya mara tatu: bismillah, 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 mara tatu. Kisha sema a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Sema maneno haya mara saba. Yani maana yake najilinda kwa utukufu na ushindi wa Allah na uwezo wake, najilinda na maumivu ninayoyapata, na najilinda kwake na kile ninachokitahadhari, yani kile ambacho nakiogopa kisinifike. Maneno hayo utayasema mara saba. Haya ameyafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimfundisha sahaba mmoja katika hadithi sahihi aliyopokea Imam Muslim kwa nambari 2202. Sahaba mmoja anayeitwa Uthman ibn Abil As alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamlalamikia kwamba naumwa na maumivu katika mwili. Mtume akamwambia, dha yadaka ala alladhi taallama fi min jasadik, weka mkono wako kwenye sehemu ambayo inauma kwenye mwili wako na useme bismillah, bismillah, bismillah. Sema hivyo yani mara tatu. Kisha sema a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, mara saba. Kwa hiyo ukifanya hivi sehemu hiyo inshallah itapona. Pia unaweza ukamsomea mtu ikiwa yeye hawezi, ukaweka mkono kwenye sehemu ambayo inamuuma ukamsomea, lakini tu mwanamme kwa mwanamme na mwanamke kwa mwanamke, au kama unamgusa mwanamke kwenye sehemu ya mwili wake, basi iwe maharimu wako, maana yake iwe dada yako, mama au mtoto wako. Isije ikawa wewe kijana unaenda kumgusa mwanamke ambaye unaweza kumuoa, mwari wa watu, unaenda kumgusa alafu unasema a'udhu bi'izzatillahi, unamgusa mwili wake. Haikubaliki hiyo.